Ila kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Bwana. Kwa hivyo ni wakati mwingine mzuri ambao tunaenda kupokea neno, maanake neno la Mungu huwa linaziwisha nafsi zetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa hivyo ni wakati mzuri sana ambao tunaenda kupokea neno. Kwa hivyo naomba tukaweze tu kuweka mikono yetu pamoja tukimkaribisha yule ambaye atatupa neno siku ya leo. Nataka tusubiri makofi hadi afike hapa. Piga tu makofi. Kwa mimi na tuombe. Mfalme wa wafalme, tunakupa sifa na shukrani mchana wa leo. Tazama, umetupatia fursa hii ya kuweza kusikiza neno kutoka kwa mtumishi wako. Tunaomba Mfalme ukaweze kumtumia kama chombo ili akaweze kutulisha neno lako na tukaweze kubarikiwa na kuinuliwa na kukanyika na hata kuongozwa katika njia zako Mfalme. Pokea sifa maana wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Asante ndugu Sudi kwa ajili ya kutuongoza ya wale ambao wamefika. Ni asante. Hebu tupeperushe mkono mahali ambapo huko tukaweze kuonana. Asante. Yesu ni Bwana, na siku ya leo nashukuru kwa ajili ya wewe kupanga nafasi na kuja kuabudu Bwana. Ni wiki ambayo imekuwa inaitwa Huduma Day ambayo ilikuwa jana, na tunaendelea kuhudumisha kwa sababu sisi pia tunahudumu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapohudumu hiyo ndio kazi kubwa Yesu alitaka tukapate kuwa katika ulimwengu na tukapate kuhudumu. Everywhere katika nchi yetu, makanisa zetu za Kenya Assemblies of God zinasherehekea sikukuu ya wanaume, na zinaposherehekea sikukuu ya wanaume si ya kwamba wanafukuza pasta kuwa kiongozi wa kanisa. Hapana. Kanisa, mchungaji ni kama wetu hapa ni mwanaume namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokuwa ni mwanaume namba moja, ni ya kwamba hizi department huwa anazivalue kwa sababu zina weza au zinawezesha kanisa kuendelea kupanuka, na ndiposa unapokuwa ni lazima ukapate kuzingatia hizi department zikapate kuwa katika hali ya moyoni mwako. Kwa majina ile mmesikia ni David Njenga, ni ya kwamba nimeoa na watoto 5 6. Verse 2, kuna Biblia zingine zinazungumza vizuri sana na kuna nyingine inaiweka tu kiufupi, lakini katika nakala ile nilikuwa nimesoma kuna neno ambao inatumika hapo ya kwamba strong people ambao wana endure wanakuwa na stable society, home, nation, na kuna hali ya utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma hiyo Proverbs 28 verse 2 ya kwamba mahali ambapo tumeweza kukusanyika na tukapata kuwa na nguvu pamoja na kuendure, ni ya kwamba tutakuwa na stability au tutakuwa wale watu ambao wanaweza kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunapoangalia mwandikaji wa kitabu cha Proverbs huyo anatusaidia ili tukapate Kuwa na umoja ulio na nguvu, na tunapokuwa na umoja ulio na nguvu na tuweze kustahimili, ndiposa tutaweza kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. And that's why you have been called utoke mahali pale popote umetoka, kama vile nimetoka kule Tigoni, wewe umetoka pengine Lutoni, wewe umetoka pengine Mombasa, kama vile tumepata. So you have been called ukaweze kuwa katika hekalu la Bwana, tukaweze kutekeleza mapendo yake. Pia anasema kwamba tuweze kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, tuweze kupenda majirani zetu, tuweze kuweza kuwafanya mataifa kwa wanafunzi wa Yesu, na tuweze kuwafunza na tuweze kuweza kuobserve yale yote ameweza kutupatia. That is from Matthew 28 verse 19 to 20, ambayo katika hali ya kuweza kumpenda ni ya kwamba kumpenda Mungu ni njia ya kuabudu Bwana. Kumpenda Mungu ni kwa ajili ya kumwabudu Bwana, na hali ya kupenda jirani ni hali ya kufanya huduma, na hali ya kuweka wanafunzi, yani to make disciple, ni hali ya kufanya uinjilisti, na hali ya kuweza kuobserve all things, yani kuzingatia mambo yote, ni hali ya kuwa mwanafunzi. So sasa hivi tunahitaji kuendelea kuwa wanafunzi wa Yesu hadi Kristo arudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa wanafunzi wa Yesu hadi Kristo arudi. Unajua watu wanakuja kuwa wanafunzi leo na kesho wamedrop, wamebackslide. Lakini that is not the way we have been called to. Tumeitwa tukapate kuabudu, tumeitwa tukapate kuhudumu, tumeitwa tukapate kuevangelize, tumeitwa ili tukapate kuwa katika hali ya kuwa wanafunzi. Na hiyo ndio jambo ambalo linahitajika tukaweze kuelewa. Tunataka tukaweze kuingia katika kitabu cha mwandishi mmoja ambaye anaitwa Nehemia. Nataka nigusie mambo machache katika kitabu cha Nehemia. Nehemia ni mmoja wa wale watu ambaye Mungu aliweza kuwatumia kwa ajili ya kuona kwamba kazi yake Mungu inaendelea. Na kwa vile kazi yake Mungu inaendelea, ni ya kwamba alimpatia jambo la kufanya katika taifa ya Yuda, au alimpatia kazi ya kufanya katika Yerusalemu. Na kazi ambayo Nehemia alipewa ni ya kwamba aliambiwa, na jina hakuambiwa, yeye aliazimia, kwa sababu watu wake walikuwa wanapitia katika hali ngumu, walikuwa wamejenga kanisa, na kanisa hilo watu walikuwa wanaingia ovyo ovyo, kama kule kwangu nyumbani, nikikuja sina fence, sina compound vile naweza kusema kwamba mimi niko fence. Unaweza kuingia hapa, unatokezea hapa, unatokezea hapa, unabeba vitu vile unataka. Lakini sasa wapendwa wetu Wayahudi au Yerusalemu ilikuwa imejengwa na kuta zake zilikuwa zimeporomoka hapa na pale. I'm talking katika chapter 1 ambapo ameweza kutembelewa na ndugu zake na wameweza kumweleza jinsi Watumishi wa Mungu wanapitia katika hali ngumu, wanapitia katika hali ngumu, na yeye katika hali ya kusononeka katika moyo wake ni ya kwamba aliweza kupanga nafasi kwenda kusurvey what was going around Jerusalem, na aliponenda akapata what was going on around Jerusalem, na aliponenda ni ya kwamba tunaona alipoenda ni ya kwamba alikusudia kutenda mambo mazuri katika wapendwa hao. So nataka nikaeleze hivi ya kwamba wakati mwinjilisti anapokutokezea, anapokuambia jambo, how do you react? Wewe unakuwa na mtazamo wa aina gani? Unakuwa na mtazamo wa kumsikiza au wewe uchukui nafasi ya kumsikiza? Jambo lile liko ni ya kwamba tuweze kufanya mambo yafanyike, ni lazima tuwe na uongozi. Ni lazima tuwe na uongozi. Chakula kupatikana katika nyumba ni lazima mashughuliki ziweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kushughulika ni ya kwamba hakuna chochote kinaweza kupatikana katika nyumba ile. So ni ya kwamba tunahitaji leadership, tunahitaji anayeweza kusukuma vitu vikapata kusonga. So men in the house, God amepatia wewe nafasi ya kuona ya kwamba the family that you have ni ya kwamba wawe protected, uweze kuprovide, uweze kuwa nabii wao, uweze kuwa unayeweza kufanya hiyo jamii ikapata kuona kwamba wako secure. Bwana Yesu asifiwe. So hayo ndiyo mambo ambayo tunahitaji tukapata kuona kwamba wakati ambapo mume anakuwa na boma anataka na akapate kuangalia. So Nehemia, he took the opportunity kwenda na kuona kwamba anatekeleza ujenzi wa ukuta Yerusalemu, and in 52 days ya kwamba ukuta wa Yerusalemu uliweza kuwa umekamilishwa, ambapo watu walikuwa wanaazimia kwamba 8 years hazingeweza kujengwa ukuta wa Yerusalemu, lakini kwa uwezo wa Mungu Nehemia aliweza kuona kwamba ukuta uliweza kujengwa. So na wewe pia ni azmi yangu na mimi ya kwamba tuweze kukaa kazini mwa Bwana na tukaweze kuona kazini mwa Bwana kazi inasonga mbele, kazi inatupatia hali ya kuipenda, na tunapoipenda inakuwa ni jambo lililo mzuri. Kitu ambacho tunaona kwa ajili ya Nehemia ya kwamba alikuwa anaishi katika maisha yalikuwa luxury, alikuwa anaishi katika maisha ya utulivu, hakuwa hata angeweza kuona haja ya kwenda, kwa sababu yeye alistahimilika. Yeye alikuwa na uwezo hata wa kusema kwamba nyinyi sumbukeni vile mnasumbukana, sumbukeni, hiyo ni juu yenu, nyinyi hamtumii akili, mimi nilitumia akili ndio niko hapa. Lakini yeye alikuwa na moyo wa huruma. So katika kuwa na huyo moyo wa huruma, ndiposa akapata kujali wapendwa wake. So jali kazi ya Mungu. So alikuwa na ujasiri kwa sababu ya kwenda kuwahudumia wapendwa. Una ujasiri? Kama una ujasiri, unaweza toroka katika kazini kwa sababu ya matatizo ya kusoma. Kama huna ujasiri, unaweza kutoroka katika ndoa kwa sababu ndoa inakushinda. Kama huna ujasiri, unaweza kutoka katika hali ya kuchumbiana kwa sababu mambo yamekusonga. Kama huna ujasiri, unaweza kuangamia. Bwana asifiwe. So tunahitaji kuwa na ujasiri kwa lile lolote.
Hakuna shughuli tunaweza kaifanya ifaulu pasipokuwa na vipingamizi. Chapter 4 inazungumza kuhusu watu ambao walikuwa, mtu anaitwa Sanballat, kuna mtu anaitwa Tobias, kuna mtu anaitwa Geshem. They were very people who were very troublesome. Walisumbua Nehemia sana, wakataka hata kumuua, wakataka hata kumfanya asiendelee na hali ya kufanya kazi. In our lives kuna distraction. You maybe want to come to the church, unashtukia mtu amekuja, nilikuwa na jambo ulikuwa nataka unisaidie. You cannot be in the church. Sasa utafuatana na yeye kwa sababu wewe hauna malengo. There are times kama siku kama leo, mtu amejua tu leo in the church they may have that hali ya contribute and absent himself. Those are some distraction. Those are some of Sanballat. Those are some of the Tobias. Those are some of the things. Mimi I want to tell you ya kwamba kufika hapa it takes the hand of God. Kuna lot of distraction. Nimekuwa invited in many places, wakuja watuhudumie, lakini why should I go na kuhudumu mahali ambapo najua nina wakati ambayo natakana niwe on the right? Bwana Yesu asifiwe. So better uwe na msimamo mahali ambapo unatakana ukapate kuabudu Bwana. Kama sio wewe utapeperushwa kama ule upepo unapopeperushwa hapa na pale. We should redeem time. We should redeem time. In our life, we are given 24 hours. There's 24 hours. What do you do with God? Wewe unamtumikia Mungu kwa njia gani? 24 hours you are given. 365 days you are given in a year. Unamtumikia namna gani Mungu? Katika wiki yote unamtumikia namna gani Mungu? Please, I will advise ya kwamba is better kuabudu your God. Unapoweza kumwabudu your God, utaweza kuona kazi ya Bwana inasonga mbele na you will be remembered. Chapter 5, Nehemia alikuwa na jambo la kusema. Verse 19. Chapter 5 verse 19. Nehemia kwa sababu ya kufanya kazi nzuri aliambia Mungu, remember me for the work that I did. Wewe katika church, wewe katika mahali pale pote unakuwa, kuna kitu you can be remembered. Do we have anything tunaweza kukumbuka? Kwa hiyo, kwa sababu ya hiyo is better tuweze kufanya kazi, tumtumikie Bwana, tuweze kuazimia kufanya yale anayotuagiza tukapate kufanya. Katika kitabu cha Yohana, jaribu kukatakata kidogo, kitabu cha Yohana 10, Yohana 10 verse 27. The Bible says ya kwamba kondoo husikia sauti ya mchungaji. Wewe wasikia sauti ya nani? Wherever you are, wewe unasikia sauti ya nani? Kama you are listening to sauti ya mchungaji, then you will perform. Hauta absent, hautakuwa kama yule mtu asikii. Utaweza kusikia sauti ya mchungaji, kwa sababu mchungaji analisho au anajua mahali palisho lililo bora, anajua mahali malisho yaliyo bora. Na Nehemia Alikuwa anajua ni kwa Mungu ambapo malisho yaliyo bora. Na sasa kwa sababu ya hili nataka nikakamilishe na kusema hivi. Nataka nikamilishe na kusema hivi. Nimefupisha. Nataka nikaseme hivi. Jesus came in this world just because of me and you. John, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3 kifungu cha 8 part B inasema hivi: for this reason Christ came, ili akwamba akapata kuondoa nguvu za shetani, akapata kuondoa nguvu za shetani. Nguvu za shetani zinakufanya usijali huduma. Nguvu za shetani zinakuletea magonjwa. Nguvu za shetani zinakufanya mdhaifu. Nguvu za shetani zinaleta uchawi. Nguvu za shetani hazitaki uendelee. Lakini for this reason Jesus came to destroy the work of the devil. So kama Yesu alikuja ku destroy the work of the devil, please can we follow him? Kwa sababu yeye anatujua tulipotoka na anatujua tunapoelekea. And he has a good gift for us. And this gift is salvation. And this gift is salvation. And this gift is eternal life. And this gift is walking as the child of the King. And this gift is walking as a person who has the Father. As these things inakusaidia kuwa jinsi ulivyo. Hebu tusimame. Ni wewe. Leta amani ya Yesu Kristo Bwana katika manyumba zetu Bwana. Leta ushindi katika kazi zetu Bwana. Leta ushindi Bwana Yesu katika huduma zetu Bwana. Bwana, tunakulinda na tunakubariki. Tunaona jamii zetu zinastawi katika uwezo wako Bwana. Tunaomba hata kwa ajili ya nchi yetu. Tunaomba hata kwa ajili ya uwezo wako Bwana Yesu. Katikati yetu, kama kuna mtu yuko na hitaji, kama kuna mtu yuko na hitaji, is the time ambao unaweza kuja mbele za Bwana ili Bwana akapate kukuhudumia. Yes. Bwana Yesu, tawala maisha yetu Bwana Yesu. Naweza kuinua tu mkono mahali ambapo uko kama uko na hitaji, na Bwana atatenda maajabu. Yesu Kristo.
Wapendwa, neno la Bwana limekuja kwetu mchana wa leo. Mungu amezungumza na mioyo yetu kupitia neno hilo ambalo tumepewa. Mtumishi wa Mungu amezungumza akatuambia ya kwamba Nehemia alikuwa mwakilishi mzuri wa Mungu. Kazi ya Mungu ilifanyika kazi yake. Mungu hawezi kuja na afanye kazi hapa duniani. Mungu mapenzi yake yanatekelezwa na watu ambao wana mzigo, wanachukua mzigo wa Bwana na unakuwa ni mzigo wao. Nehemia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na kazi yake nzuri, alikuwa anafanya mambo yake, lakini aliposikia ya kwamba nyumba ya Mungu imebomolewa, watu wa Mungu wana shida, akaamua ya kwamba mzigo wa Mungu uwe mzigo wake, kazi ya Mungu iwe ni kazi yake, na akajitolea. Na tunaambiwa ya kwamba kujitolea kwake ilibidi ya kwamba akubali kuacha yale ambayo ni yake ili aweze kuyakubali yale ambayo ni ya Bwana, na akafanya kazi hata ijapo alikuwa anakumbana na utata na watu wanaopinga. Yeye alimwangalia Mungu na alimwambia hawa watu ya kwamba yeye hakuwa anafanya kazi ili Kazi wa Mungu, kazi aliyokuwa akifanya ilikuwa ni ya Mungu, lakini alikuwa Mungu ameiweka mikononi mwake. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi yake pia. Na tunaambiwa ya kwamba Nehemia kwa kujitolea na kubishana na wale wapinzani wake, Mungu alimsaidia. Na katika sura ya 4 ambayo tumesomewa mstari wa 19, wakati anaenda kuomba mbele za Mungu, anamkumbusha Mungu kazi ambayo aliifanya. Wapendwa, kazi ya Mungu ni nyingi hapa duniani. Kazi ya Mungu ni nyingi hapa duniani. Mungu hawezi kuja akafanya hiyo kazi kwa sababu yeye hataki kuwa na mwili afanye kazi ambayo inafanyika kwenye mwili. Anatumia wale ambao wanaompenda, wale ambao wanaomfuata. Mzigo na kazi ya Mungu, ningeomba ya kwamba iwe ni kazi yetu tena. Sijui kama kazi hii ya Mungu unaiona, yale mambo Mungu anatakana kufanya, kama unayaona, jitwike mzigo, hii kazi iwe ni yako, ili wakati ambapo una mahitaji unaweza kusimama mbele za Mungu na ukasema nimekutendea kazi iliyo bora. Unaweza kusimama na useme ya kwamba Bwana, ninastahili kubarikiwa kwa sababu nimekutendea kazi iliyo njema. Kuna watu ambao wana shida mbalimbali katika mahali ambapo unakaa. Kuna watu wanahitaji kuonyeshwa upendo mahali ambapo wanakaa. Kuna watu ambao wana njaa na wewe Mungu amekubariki. Kuna watu ambao wanatafuta kazi na wewe uko mahali ambapo unaweza kuwapa kazi, badala ya kuingiwa na ufisadi na uanze kutafuta mali zaidi, unawasaidia wale ambao hawawezi, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Kazi ya Mungu ni kazi yako, na wewe unaibeba kama kwamba mwakilishi wa Bwana. Mungu ametupa majukumu ya aina mbalimbali. Sijui ni nini ambacho unachofanya leo ambacho kinaweza kuwa jambo ambalo unaweza simama nalo na ukasema Bwana unisaidie. Wale ambao wamebeba mikono yao na mahitaji, na wale ambao tunaona kwamba tumepungukiwa katika njia nyingine, hatujakuwa watumishi wazuri wa Mungu, hatujakuwa watu ambao tunachukua kazi ya Mungu kama ni kazi yetu, hatujajivika mzigo wa Mungu. Yesu alisema, alituhurumia akachukua mzigo wetu akatubebea, na kwa sababu ametubebea dhambi zetu, sisi tuchukue mzigo wake na tuubebe. Haleluya!
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema mamlaka na wapeni. Katika kitabu cha Luka 10 anasema nimewapa mamlaka, kazi hii ambayo ninaifanya endeni muifanye tena. Posheni wagonjwa, wanyosheni wale ambao walio na mahitaji, mkawanyoshee mikono ya faraja, muwape watu riziki wale ambao wanapungukiwa, wakemeeni mapepo ambao wamekaa ndani ya maisha ya watu na kuwaangamiza.
Amen.
Leo ulimwengu una shida, ulimwengu una matatizo.
Amen.
Wewe uchukue mzigo wa Bwana, chukua mzigo wa Yesu. Yesu amekuachia hiyo kazi. Simama katika pengo, fanya mapenzi ya Bwana, ili kwamba wakati una mahitaji unaweza kusimama mbele za Bwana umwambie, Bwana, nimekutendea kazi iliyo njema.
Amen. Amen.
Unaweza kusimama ukasema kama Paulo ya kwamba nimevipiga vita na nimepiga vita vilivyo vizuri, nimemaliza mwendo, niko tayari kumiminwa, kwa sababu mzigo wako niliuchukua ukawa wangu.
Amen. Amen. Amen.
Wapendwa, kazi ya Mungu haiwezi haribika wewe ukiweko. Watu hawawezi kuwa wanatafuta msaada na wewe uko.
Amen.
Watu hawawezi kuwa wanamtafuta Yesu na wewe uko na unamjua.
Amen.
Ni wakati wa kuamka sasa kama Nehemia na kusema ya kwamba the burden of God will be my burden. The work of God will be my work. I will stand in the gap. I will do what I'm required to do. I will do it despite all the challenges.
Amen.
Nitafanya hata kama nina upinzani wa aina gani, hata kama kuna Sanbalati na Tobias na wengine, mimi nitasimama kwa sababu I'm not there to entertain anybody. Siko hapa kusatisfy anybody. I am a servant of God and I will serve God and God alone.
Amen.
Bwana anatafuta mtu ambaye atakayesimama katika nafasi.
Amen.
Biblia inasema Mungu akasema, nimtume nani? Nimtume nani? Kwa sababu kuna watu wengi hawako tayari kutumiwa na Bwana. Hebu leo uwe mmoja wa wale watamwambia Mungu, I am here, send me. Niko hapa, nitumie kama upendavyo. Nehemia akaacha kazi yake, akahama kutoka alikokuwa akifanya kwa nyumba ya mfalme, akaja kufanya kazi ya kubeba blocks na kujenga, kwa sababu ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umebomoka.
Ya Bwana lazima tuibebe. Haleluya! Ndio sababu maandiko yanasema siku moja tutasimama mbele za Bwana tutoe hesabu ya kazi, na Biblia inasema wale watakaokuwa wamemfanyia kazi njema, wale kazi yao itakuwa imemridhisha, Bwana atawatuza, Bwana atawabariki, Bwana atawazawadi. Kwa hivyo mchana wa leo tunapoomba, mwambie Bwana akusaidie. Wakristo si mashabiki, Wakristo ni watendakazi.
Ribo soko.
Wakristo si mashabiki, Wakristo ni watendakazi.
Ribe seke. Riba.
Wakristo si watu tu wa kushuhudia mambo, ni wahusika wa kufanya mambo.
Ribe sikarakoto. Ribe saka saka.
Wakristo ni watu ambao wanamwakilisha Yesu, wanafanya ile kazi ambayo Yesu alifanya.
Ribe soko soko.
Yesu akasema, mkiniamini mtafanya makubwa hata zaidi ya yale ambayo nimefanya, kwa sababu nyinyi ni wawakilishi wangu.
Araba. Jesus. Thus says the Spirit of God.
Biblia inasema, haleluya.
KAG Kakamega. Wake up.
Tutulie tafadhali, tutulie tafadhali.
Sikasaka.
We are speaking important things here.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema mtafanya yaliyo makubwa zaidi ya vile ambavyo nimeweza kufanya.
Amen.
Na akasema ninawapa uwezo, ninawapa mamlaka, ninawapa nguvu za kukanyaga hata juu ya nguvu za ngee. Nimewapa mamlaka ya kukemea pepo na pepo zikaweze kuwatii. Nimewapa mamlaka ya kuhubiri Injili na watu waokoke. Wapendwa, Bwana anakungojea. Bwana anakungojea. Ni wewe umechelewa kuchukua hatua. Ni wewe umechelewa kuchukua hatua kumwelekea Bwana, umwambie here I am. Bwana akupe karama, akupe na vipawa, akutumie kama chombo cha ajabu. Wengi wenu hapa Mungu amewapa vipawa, lakini mmekalia vipawa kwa sababu mnajali mambo yenu, mnajali kazi yenu. Kama Nehemia angelijali kazi yake, angekaa huko kwa Wakaldayo, hangejali kuja Yerusalemu. Lakini alichukua kazi ya Mungu kuwa ni kazi yake, akachukua shida ya Mungu kuwa ni shida yake, akachukua mzigo wa Mungu kuwa ni mzigo wake. Leo hii wapendwa, angalia ulimwengu vile ulivyo, angalia nafasi vile ambavyo ilivyo wazi. Watu wamegeukia mambo yao, watu wanashughulika na mambo yao. Bwana angetaka mtu, na hebu wewe uwe huyo mtu.
Amen.
Nataka uende mbele za Bwana, nyosha mikono, mwambie Bwana, mimi nitakuwa huyo mtu ambaye unayetafuta. God, I will come. Nitasimama, nitajitokeza. Ndio, sina resources, sina uwezo, sina ujuzi, lakini nimesikia sauti yako Bwana, nataka kuja kwako, nataka unitumie kama vile upendavyo. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia wanafunzi wake, I will give you power, I will give you power, I will enable you, I will empower you, nitakuwezesha ili kwamba ufanye mapenzi yangu. Haleluya. Wewe unaweza kuwa mnyonge, wewe unaweza kuwa haujui, unaweza kuwa hauwezi, lakini ukija kwake Yesu na ujitolee kwa Yesu na useme ya kwamba nataka kuwa mtumishi wako, Bwana yuko tayari kukutumia kama vile ambavyo ulivyo. Haleluya, haleluya. Omba sasa, mwambie Bwana, I want to be a vessel in your hands. I don't want to be ashamed when I stand in your presence. I want to be a servant, a faithful servant. I want to use my abilities. I want to use my talent. I want to use my knowledge to promote the kingdom of God. Nataka kutumia uwezo wangu nikaweze kuinua ufalme wa Bwana. Nataka mabadiliko katika maisha ya watu. Nataka kuona Bwana ukinitumia. Bwana yuko hapa kukutumia. Bwana yuko hapa kufanya makubwa. Bwana yuko hapa kuinua hali yako. Bwana yuko hapa kukusaidia. Nehemia alipoamua kwenda Yerusalemu, hata watu wasiookoka walimpa pesa, hata watu ambao hawamjui Mungu walimpa vifaa, walimpa vifaa, na hakupungukiwa katika kujenga ukuta. Hakuwa na pesa, lakini Bwana aliamrisha pesa. Wapendwa, huenda hauna Tusaidie mchana wa leo. Tunanyenyekea mbele zako. Nena nasi Bwana. Tubariki ukatuinue katika viwango vya ajabu.
Yes.
Tuelekeze sawasawa na mapenzi yako. Tufanye kuwa watu wanaostahili mbele zako. Bwana Baba, tupe hata heshima ambazo zitakazokuwa tunaweza kuzipata mbele za watu kama wawakilishi wako. Baba, tusaidie tusikuwe watu wa kusimama kwenye baraza la mizaa. Usaidie tusisimame kwenye mabaraza ya mizaa, bali tuwe watu ambao tutasimama katika njia yako, njia ya haki, njia ya ufanisi wa ufalme wa mbinguni. Tutangaze ufalme wako.
Yes.
Bwana, nao umesema tukitembea na wewe lolote tufanyalo tutafanikiwa.
Yes.
Kwa hivyo fanikisha maisha yetu.
Yes.
Fanikisha maisha yetu. Bwana, fanikisha njia zetu.
Yes.
Fungua njia zetu Bwana. Shangaza ulimwengu tunapoendelea kukutegemea. Hatuhitaji msaada wa binadamu.
Yes.
Nehemia akasema sihitaji msaada wenu akina Sanbalati, kwa sababu Bwana ananitosha. Wapendwa, sisi hatusaidiwe na wanadamu. Sisi si watu wa kutegemea wanadamu, kwa sababu amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa, lakini amebarikiwa yule anayemtegemea Mungu. Bwana ndiye anayewainua wanyonge na anawatoa mavumbini na kuwaketisha na wafalme. Tumtegemee Bwana na jina la Bwana litabarikiwa. Baba, tuna imani ya kwamba umesikia maombi yetu mchana wa leo na unatutenda mema. Katika jina la Kristo uliye Bwana.